Neno la Mungu kwa awamu nyingine tena. Bwana asifiwe sana.
Amina. Yes.
Mtumishi wa Bwana ameongea habari ya kupanda mbegu. Bwana asifiwe.
Amina.
Mbegu huchaguliwa. Ndio maana kuna maduka ya mbegu Kariakoo.
Yes.
Mbegu huchaguliwa miongoni mwa mazao fulani. Kuna mbegu ya mchicha, kuna mbegu ya mahindi, kuna mbegu ya maharage.
Hiyo.
Huchaguliwa, huwekwa mahali maalum.
Yes.
Ikipandwa, inatunzwa, inazaa. Bwana asifiwe.
Yes. Amina.
Wewe ni mbegu kwenye shamba la Bwana.
Amina.
Umepandwa ili na wewe uzae.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Umechaguliwa na Bwana.
Hiyo.
Umeonekana unafaa, ni mbegu bora ambayo italeta matunda nyumbani mwa Bwana.
Yes. Amina.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes.
Mtumishi wa Bwana akasema, wewe unapanda wapi mbegu yako?
Hiyo.
Wengine hupanda kwa waganga wa kienyeji, wengine hupanda mahali mahali, lakini wewe upande nyumbani mwa Bwana.
Amina.
Mahali unapokula na kunywa, upande mbegu yako, utoe sadaka yako hapo.
Yes, Lord. Hiyo.
Mahali unapolilia, mahali unapoombolezea, mahali unapochezea, hapo ndipo pa kutoa mbegu.
Yes. Hiyo. Amina.
Mbegu njema yenye matunda mema ni ile ambayo unatoa kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, moyo wa kuchangamka.
Yes. Hiyo.
Hiyo mbegu lazima itamea. Hata ukipanda mbegu yako nyumbani, unaweka mbolea, unaimwagilia, hatimaye inazaa vizuri.
Hiyo.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tujenge tabia ya kuwa tunapanda mbegu nyumbani mwa Bwana. Mtumishi wa Bwana akasema, ukiona watumishi wa Mungu wako hapa, hawa wanahitaji kushikwa mkono, kutiwa moyo, kuombewa.
Yes.
Wakati mwingine Tigo pesa zao zinaitaita tu, Airtel Money zinaitaita, tunasikia ngring ngring ngring.
Hiyo.
Unaangalia 50,000 nani fulani fulani, atukuzwe Bwana majeshi.
Yes.
Unamwombea. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ndiyo tunavyoenda, lazima tuwe wawazi, tuwe wa kweli.
Yes. Ndiyo. Hey. Yes.
Ile umekaa tu hapo usikia Tigo pesa ngring ngring ngring, kifungwa kuna muamala 250,000. Nani katuma hii? Hii. Ni mchungaji nani huyu katuma nani? Ni akanitumia fulani fulani. Inabariki Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tujifunze kutoa mbegu nyumbani mwa Bwana. Lakini chukua nafasi hii kushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Bwana, askofu wetu Madushu pale Shinyanga, anatupenda. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ni miongoni mwa marafiki ambao mama ametuachia na hajawahi kutuacha. Amekuja kutembelea asubuhi ya leo.
Yes.
Tumesikia furaha. Hebu tupige makofi kwa Bwana Yesu jamani.
Amina. Yes.
Haleluya.
Ndiyo.
Bwana amenipa neno kwa ajili yangu mimi na kwa ajili yako pia leo. Pamoja kwamba tunapanda neno, tunapanda mbegu, lakini pia ili upande mbegu lazima ufunguliwe.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili uwe na moyo wa kupanda lazima kuna vitu viondolee ndani yako, ufunguliwe, uone umuhimu wa kufanya hivyo.
Yes. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndani yako kuwe na utayari, kuwe na uhiari wa kufanya hivyo. Tunaposema kufunguliwa, ina maana kuna mahali mtu amefungwa, kuna mahali kitu kimefungwa.
Ndiyo.
Hasa tunataka kufunguliwa, ina maana kuna kitu kimefungwa, inataka kifunguliwe ili mtu aweze kuona baraka za Mungu. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina mama.
Yaani nikasema wakati mwingine majaribu mengine unayoyaona kwenye maisha yako au changamoto nyingine zinakupeleka kwenye miujiza mikubwa, kwenye baraka kubwa.
Amina. Yes.
Wewe unaona changamoto, lakini ukiangalia kwa mbali sana mbele kuna muujiza mkubwa.
Amina.
Hakuna vitu vya mteremko mteremko tu mpendwa.
Ndiyo.
Lazima upite, lazima unolewe, uwe dhahabu inayofaa.
Yes. Ndiyo. Yesu.
Dhahabu lazima ipite kwenye moto.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Alafu ikitoka ng'ambo ya pili, unaona ni hereni safi sana, imepita kwenye moto mkali.
Hey. Yesu. Amina mama.
Ili uwe mtumishi wa Mungu mkali, mtumishi wa Mungu nyundo, mtumishi wa Mungu rungu, silaha za Bwana.
Ndiyo. Yesu. Hey. Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu lazima upite kwenye moto, upite.
Amina.
Ukipita kwenye moto unanolewa.
Yes. Ndiyo.
Ukienda ng'ambo ya pili Unakuwa ni chombo kipya kikali cha Bwana cha kupuria. Lakini kwenye miujiza kuna maumivu, kwenye kupanda kuna maumivu, kwenye kuvuna ndio kuna kicheko, ndio kuna furaha, ndio kuna kelele la shangwe, ndio kuna kualika majirani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Hey. Amina.
Lakini wakati unapita unajifungia chumbani peke yako, unalia peke yako, unagaragara peke yako.
Yes, mama. Hey. Yes.
Lakini wakati wa kuvuna, asariba katamasaka ya makatabaka yeba, pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio, ndio. Hey. Yes. Yes, mama.
Wakati wa kuvuna unaita majirani, unaita jamaa, unaita ndugu, unapika ubwabwa, unapika pilau, unapika mtori, unawaambia karibuni tule, nilikuwa napita lakini sasa nimevuka.
Ndio, ndio. Yes. Tunaita. Yes. Ndio. Na baba. Yes. Hey. Amina. Yes.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Baserima katarabaka sakatabaka.
Yes, mama.
Tujifunze kupanda mbegu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ni ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema, Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama Bwana, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humu. Basi nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje kuwapigana nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia wakati kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kituo chao, na vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tunafanya si mema, leo ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza tukingoja hata tutakapopazuka madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tukifika kituo cha Washami, tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walizoziacha. Na mabawabu wakawaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Mtumishi wa Bwana Elisha alitoa tangazo akasema, kesho wakati wa njaa kali, watu wanakula mavi ya njiwa, watu wanahangaika, watu hawana mwelekeo. Katika hali hiyo hiyo neno la kinabii likapita.
Yes.
Bwana akaongea na watu akasema, jamani, katika hali mnayoiona hii, kesho saa kama hii, sijui ilikuwa saa 9, sijui ilikuwa saa 2, sijui ilikuwa saa 6, mimi sijui, lakini akaambia saa kama hii kesho majira kama haya haya, kipimo cha shairi kitauzwa kwa shekeli, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Mtu mmoja asiye na imani akasema, hata Bwana angefanya madirisha ya mbinguni yakawa wazi, jambo hili haliwezi kuwezekana.
Hey. Ndio.
Usikae na watu wasio na imani,
Yes.
watu wanaokufisha moyo.
Ndio.
Wewe unaamini vitu vikubwa, wanakurudisha nyuma. Au usikae nao, kaa na watu wenye maono makubwa.
Yes. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anayesema napanda mbegu ya milioni 5, napanda mbegu ya milioni 10, napanda mbegu ya milioni 200, napanda mbegu, napanda mbegu.
Yesu. Leo leo. Hey. Yes, mama.
Pigie Yesu makofi yenye utukufu.
Amina. Hey. Ndio.
Lakini ukaa na watu ambao wanavunja moyo, hey, wewe unaanzaje kupanda milioni 10?
Ndio.
Unaanzaanzaje mwenzangu? Hey, umezitoa wapi? Au Freemason?
Ndio.
Ushindwe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Hey.
Kama Freemason ana pesa, mwana wa Mungu lazima umiliki pesa.
Yesu aliye hai. Yesu.
Arabakatamaka yabakataba. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
Ndio, ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Watu hawa wakapingana na neno la nabii. Akasema hey, hapo huyu mtu alikuwa anategemewa, ni akida alikuwa anategemewa. Akasema haiwezekani. Yaani na hali hii, mlipuko ya magonjwa hii, biashara yangu itoke, haiwezekani.
Yes.
Nataka nikuambie inawezekana.
Amina. Yes, mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Neno hili likafika kwa wakoma wanne,
Ndio.
watu ambao wametengwa na jamii, watu wasio na mwelekeo.
Yesu.
Watu hawa wakasema, wakasemezana, Biblia inasema wakaambiana wenyewe kwa wenyewe, tukiingia mjini, tukikaa hapa tutakufa na njaa.
Ndio.
Tukiingia mjini, wale wenzetu kule wanaweza wakatuacha hai, au vile vile wanaweza wakatuua. Lakini kwenda mjini kuna option mbili.
Ndio.
Mnaweza kuachwa hai, mnaweza kuuliwa, lakini mkikaa hapa njaa itawaua.
Ndio.
Wakasemezana wao kwa wao.
Ndio.
Wakoma waliokuwa watu najisi, waliokuwa ambao hawafahamiki, wametengwa na jamii, ndio maana majina yao hayaandikwi.
Yes. Ndio. Hey.
Inasema tu wakoma wanne, wakoma 10, haisemi majina.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaamua kuchukua hatua kuliendea jeshi la Waashami.
Yes.
Fikiria mji ambao una farasi, mji ambao una fedha, una dhahabu, una vitu mbalimbali, watu wanne tu wakoma.
Ndio.
Wakasema tutaenda huko, kama wakituua tutakufa, lakini wakituacha hai tutakuwa hai.
Yes. Amina.
Wakati wanaenda, Biblia inasema kwamba Bwana akawasikizisha ile kambi nyingine kule.
Ndio. Ndio.
Ribakata resekata makayabuka.
Yes.
Akawasikizisha kishindo cha miendo ya magari.
Yesu. Ndio. Hey.
Wakasikia magari yanakuja huko, wakasikia mizinga inakuja huko, wakasikia baruti zinapigwa huko, wakasikia mabomu yanapigwa huko.
Ndio. Yesu. Ndio, ndio. Yes, mama.
Hayakuwa mabomu, walikuwa wakoma wanne wenye imani.
Hey. Amina.
Kama una imani mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Yes, mama. Hey, Mina.
Bwana ameniambia mchana wa leo anawasikizisha maadui zako.
Leo, leo. Yes, mama.
Kishindo cha magari, kishindo cha farasi, kishindo cha bunduki.
Amina. Yes, mama. Hey.
Maadui zako wanakwenda kusikia kishindo mchana wa leo.
Leo, leo, leo. Jina la Yesu.
Ile sehemu lazima umiliki, kile kiwanja lazima ununue, ile godown ni yako wewe, ile nyumba ni yako wewe.
Leo. Kwa jina la Yesu. Leo, leo. Kwa jina la Yesu.
Bwana ameniambia anawasikizisha maadui zako kishindo.
Hey. Ndio. Hey.
Pigie, mpigie, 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 mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati nasoma maandiko haya nishangaa sana. Nikamwona Mungu kwa viwango vingine. Yaani tofauti nilikuwa namuona Mungu, nikamwona Mungu kwa viwango vingine.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wakoma wane tu wakatetemesha mji. Kwa nini? Bwana alikuwa pamoja nao.
Yes, amina.
Bwana alikuwa upande wao.
Ndio.
Wakoma wakaingia hema ya kwanza. Biblia inasema wakala, wakanywa, wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Yes. Ndio. Yes.
Wakarudi wakaingia hema ya pili, wakala, wakanywa, wakachukua fedha, wakachukua dhahabu, wakachukua vitu, wakaenda wakavificha.
Ndio. Ndio.
Lakini wale wakoma walikuwa na roho nzuri sana.
Yes.
Wakasema, jamani, haya tunayoyafanya si mambo mema. Leo ni siku ya habari njema.
Yesu.
Twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme, jamani, tumeingia kwenye kambi, tumekuta vitu vya thamani, tumekula tumeshiba, tumeteka nyara, twendeni, twendeni, twendeni.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukienda kusoma pale chini utaona kwamba wale watu waliondoka wa nyumba ya mfalme, waliofika njiani walikutana na manguo, mavitu ya thamani, wakayachukua, wakayachukua.
Hey. Ndio.
Jamani, mliingiaje? Akasema tulipofika pale hatukusikia sauti ya mtu, hatukusikia sauti ya chochote kile, tuliona punda zimefungwa, kituo kiko wazi, hakuna mtu yoyote.
Ndio. Ndio. Yesu. Ndio, ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.